Last time tulikuwa tunapeana day schools na leo tuko hapa kupeana boarding. Na hii boarding tunapeana hapa ni ile majina ilikuwa imewekwa pale na iko ingine ilikuwa imebaki nyuma, hiyo yote nitaeleza. Hata wale watu walikuwa wamebaki nyuma, wale pia walifanya application bado wakapata pesa. Kwa hivyo tuko hapa leo kwa sababu ya kupeana hizi checks, na hizi checks zitaenda moja kwa moja. Zile ziko na shule, zile ziko mbali, fund manager amemake arrangements, atasukuma kutoka hapa siende kwa shule sirudi, kwa sababu last time tulikuwa tunapea watu wapeleke, ikakuwa ni shida sana. Watu wanaenda wanafanya forgeries, hata hivyo wengine walipelekwa kotini, na hatutaki tuende hiyo njia. Kwa hivyo tukimaliza hapa, mtaenda pale, ukiangalia mtoto yake ameandikwa shule fulani na amepatiwa hiyo pesa, hiyo pesa itaenda wiki hii. Iko zingine tulikuwa tumefanya makosa. Unajua ni mzuri mjue ni nini ilifanyika, ni pesa sisi koeche. Ile tulifanya makosa, watu wakabaki nyuma kidogo. Ndio hii. Tulifanya hivi kwa sababu ya computer error. Computer error ilifanyika, ile majina tulikuwa tumepeana, majina mengine ikabaki nyuma. Lakini hiyo majina tulikuja tukaipata baadaye, na hiyo wamewekwa pale. Kwa hivyo hata hiyo watu pia watapata pesa. Wote afutani, nimeongea na walimu mahali hiyo pesa inaenda. Tumewaambia wazazi wote wale wako hapa, wakienda pale pesa yao 8,000 watasubiri itafika immediately tukipata pesa nyingine kutoka Nairobi, kwa sababu hatujapata pesa yote. Kwa hivyo kama wewe umepata 8,000 pale, wewe hata kama list yake ilikuwa imebaki nyuma, ukitoka hapa wewe jua pesa 8,000 itafika kwa shule mahali mtoto yake anasoma. Tunaelewana? Na mtoto nilikuwa nimesema kama jina yako iko hapa, haitakuwa hii notice board. Kama mtoto yako ako pale na amepata 8,000 na anafukuzwa shule, tafadhali kuja kwa ofisi, we will be able to sort out. Kwa sababu serikali inajua pesa pata itafanya nini, haijafika. Kwa hivyo wale watu wote, hii list ya nyuma ni 15 million, I think it's how much, 15 million na kitu, hiyo pesa itakuja. Alafu hii ngine hapa, wale ilikuwa rejected. Unaambia watu, unajua ile kitu nimegundua, kudeal na wananchi ni kitu ngumu sana. Kama ingekuwa shule zamani, mwalimu akikwambia ufanye hivi, ukikosa alikuwa anakuita anakutandika. Sasa kwa sababu siwezi kuwatandika, unajua ningekuwa nimeita nyinyi hapa niwaambie kuja hapa, kwa nini kuweka birth certificate, lie down, kwa hiyo kuja na kiboko, chapa viboko mbili, peana certificate ndio tuendelee. Kwa sababu hatuwezi kufanya hivyo, sisi tunawaheshimu wale walileta documents lakini hawakuweka the right documents. Tumesema pia hao watapata pesa yao, kwa sababu tunasema go and attach birth certificate, enda weka service slip, enda weka fees structure, weka kitambulisho, watu hawataki kuweka. Na ile maana inafanya ile kitu inafanya tufanye namna hiyo ni kwa sababu hatutaki pesa ya Nakuru Town West epewe mtu wa Nakuru Town East, na Nakuru Town East wako na pesa kama hii, hatutaki epeane watu ya Rongai. Kwa hivyo sisi hatuwasumbui kwenda kusema hivyo, we are safeguarding. Tunataka kuchunga pesa yenu ndio watu ya Nakuru Town West. Imagine kama tungekuwa ukiangalia zile rejected forms vile watu walitoka nje ya constituency, wala hawapigi kura hapa. Wala hawapigi kura hapa. Kama wewe ni mtu unaishi hapa, unaenda unashika kura huku kwenu mahali unatoka unaenda kupiga hapo, basi wewe ni mtu ya huku, wewe si mtu ya hapa. Kama unaishi hapa na umeshika kura hapa, lazima utapata hiyo pesa. Ukiangalia rejected forms zile zilikuwa hapa, walikuwa watu kama 10,000. Sasa kama 10,000 tumepeana wote bila kuverify hiyo documents, nimesema hamungepata 8,000, pengine kila mtu angepata 2,000. Na hiyo ndio kitu imeleta shida kila constituency zingine. Unakuta mtu anaenda pale hawafanyi vetting, mtu anaenda wanakuja pesa, ndio pesa inakuja chini. Kwa hivyo wacha tusaidiane, kwa sababu kama saa hii hamkufanya application ya bursary this financial year, mlifanya? Hamkufanya. Tulikuwa tumesema hii ndiyo itakuwa mtindo ya Nakuru Town West, ya kwamba hii itakuwa kama scholarship. You could imagine every time tulikuwa tunatumia pesa kutoa makaratasi ya kwenda kujaza, you end up getting the same amount of money kama ile ulikuwa umepata last time. Ndio tukasema wacha tuweke uniform. Pesa yote ile.
Imekuja na ilikuwa 75 million na ndio hii tumepeana yote, hata pengine imekuwa juu, lakini tutajua vile tutafanya. Kwa hivyo sisi tukiwaambia mlete hizo vitu hatuwasumbui. Na wazazi wacha tuelewane ya kwamba ni pesa yetu ile tunataka tulinde ndiye isiende kwingine. Kwa hivyo tukikuambia ulete unakosa kuleta, kama hao walikosa kuleta, nikasema tuwache, lakini nikakuja nikafikiria nikasema pia hao watu wanaweza kuwa ni ile negligence tu, lakini pia wanapiga kura Nakuru Town West. Lakini hata siulizangi mtu huo unanipigia kura ama unaulizwa. Sisi tunasema wewe kuwa na kura ya Nakuru Town West. Kama utanipigia ni sawa, kama uko na mtu wako unampigia ni sawa, lakini bursary utapata kama yule mtu alinipigia na kama yule hakunipigia, kwa sababu ni haki yako kupiga kura mahali unataka. Hii ni nchi demokrasia, hatuwezi kulazimisha watu waambie ati sasa kwa sababu pengine watu fulani hawanipigii kura. Hata wale wanaongea vitu ya upuzi hapa kando kando, wakikuja sisi tunawapatia pesa, kwa sababu kama wewe ni voter hapa Nakuru Town West, wewe unastahili kupata ile pesa inatoka kwa serikali na kuja nafika hapa, kwa sababu hiyo pesa imekuja na ya Nakuru Town West. Hata hii ofisi tumejenga hapa ni ya Nakuru Town West. Ukitaka kuitumia vile nilikuwa nimesema, vijana mkitaka kutumia ofisi mnakuja mnaongea na pia na wapatie kwa boardroom hapo na imewekwa viti, mnaongea maneno yenu. Hata vikundi wakina mama mkitaka kuongea mko wengi, kuja hapo mpewe boardroom muende muongee, kwa sababu hii ofisi si ya Mheshimiwa Arama. Mimi nitakuwa hapa lakini nitaenda, si hata time mtatoka, lazima nitoke, lazima nitoke.